Kikubwa Simba na Yanga hauna jinsi ya kuzielezea performance zao. Ni timu ambazo zinajulikana, ziko vizuri, zina wachezaji, kila siku nasema zina wachezaji nikijumlisha na Azam, zina wachezaji ambao wanatembea na matokeo mfukoni. Juzi tumecheza na Azam, wamepata nafasi mbili tu, hizo hizo wamezifanyaje? Wamezitumia. Sisi tumepata nafasi zaidi ya tano, nafasi zaidi ya tano, clear chance. Ina maana tungekuwa na watu quality ambao kidogo wanaweza, sio kama wachezaji wetu sisi hawawezi kuna nini, ila kuna watu wapo kwa sababu ya kufanyaje, ya kumaliza game. Sisi tungeshinda zaidi ya goli tano. Kwa hiyo Simba na Yanga na Azam wana watu wao, unaona. Kwa hiyo lazima uwe makini sana unavyocheza na hizi timu, lazima uwe makini nazo sana. Kwa hiyo na sisi tunajua tunakuja kucheza na timu za aina gani, tunajua ubora wao, unaona. Kwa hiyo kikubwa ni kesho tu vijana wangu kufuata kile ambacho tumeelekezana, basi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata point 3.
Na rekodi yako ya kucheza michezo 8 na kupoteza mchezo mmoja
Mpira una rekodi hiyo 8 yote ishafutika. Saizi ni iko moja tu, kesho tuna game na Simba. Huwezi ukachukua ile michezo 8 ukaiingiza kesho, kitu ambacho hakiwezekani. Kesho tunacheza na nani?
na Simba.
Na Simba. Katika hiyo michezo 8 tulishacheza na Simba. Kwa hiyo kesho tunakutana na timu ambayo hatujawahi kufanyaje? Kukutana nayo. Kwa hiyo ni game tofauti. Kwa hiyo hata game plan inakwenda tofauti. Kwa hiyo unavyopanga plani zako unaweza kwenda kufanikiwa au usifanyaje. Kwa hiyo kikubwa kesho. Hapa tutaongea sana lakini watu wanataka nini?
Nataka burudani uwanjani.
Football wapi? Uwanjani.
Kwa kuongezea pia hapo kocha, unakutana na kocha ambaye umesoma naye lakini pia anakufahamu vizuri, au pia kuna ugumu gani kocha mechi kama hii?
Mgunda ni kaka yangu, najua nimesoma naye toka diploma ikaja lesson C, B mpaka A. Nimesoma naye. Tena hata darasani tuna wa back bencher kule tunaita, si ndio? Hapa yuko Mgunda kushoto kwangu, kulia yuko Kidau. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye namfahamu vizuri, ni yuko vizuri kwenye uwanjani mpaka wapi? Mpaka darasani. Nafikiri unaelewa vizuri. Namjua vizuri sana. Ni mwalimu mmoja mzuri na tunashukuru anapeleka timu vizuri. Ilikuja hapa alivyopewa Simba ikaanza oh, hana leseni ni nini. Si unajua mambo ya mitandao. Unaona wanapenda sana kupublisha vitu ambavyo havipo. Lakini sasa mtu ana leseni yake, amesoma, anayo. Unaona? Kwa hiyo kabla na nyinyi watu wa mitandao, kabla ya kupublisha kitu kwenda ovyo, hebu jifanyaje? Fanya research kwanza. Lakini sivyo nyinyi ndio mtaonekana wa ovyo. Si ndio?
Yes, teacher, mechi ya kesho kati yako na Simba na ni mechi tuseme kwamba za mwanzo toka uanze kutumia uwanja wa Kaitaba na watu wana mengi wanategemea, unawahakikisha nini mashabiki wa Kagera Sugar kuelekea mchezo?
Kikubwa hapa nyinyi wote maswali yenu tunazunguka zunguka tu, lakini jibu lake ni hili. Si ndio? Maana tangu nianze kuulizwa maswali ni majibu yake ni yale yale. Ni kwamba kuhusu mchezo wa kesho. Na nimeshauelezea. Unaona? Sisi wenyewe tunajua pressure mchezo wa kesho. Ni mchezo mkubwa, tunajua tunacheza na timu kubwa. Lakini kikubwa nawaomba tu wana Kagera waje. Waje waone burudani na mimi naamini tutapata point 3. Wala hiyo haina tuna shaka nayo.
Sawa. Kuna clip ambayo imetembea ya kuonesha namna ambavyo una wamotivate wachezaji wako hasa wakati mchezo unaendelea. Mchezo wa Simba bado haujachezwa. Bado una nafasi kubwa pia ya kuzungumza nao. Nini ambacho unazungumza nao kwa sasa kabla ya zile dakika 90 ambazo tumeona namna ambavyo wewe unatumia, kuna njia ambayo unaitumia kwa ajili ya kuwa motivate?
Kikubwa kwanza kwenye ile clip.
Azam mko tayari?
Naitwa Al Nasoro Ufudu, mchezaji wa Kagera Sugar.
Yes. Kama kesho mnaingia uwanjani kucheza na Simba, maandalizi ya kikosi kiujumla kama captain yakoje, lakini pia wapenzi wa soka wategemee nini kutoka kwako?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho baina yetu na Simba. Kwa mwalimu amefanyia mazoezi marekebisho yote mchezo uliokwisha. Kwa sasa hivi tuna focus mchezo wa kesho. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, kila kitu mwalimu amemaliza, kwa hiyo ni sisi wachezaji kutekeleza tu.
Morali kwenu ikoje?
Morali kwetu iko juu kama siku zote.
Sio kama tuko tunacheza na Simba ndio morali iko juu kushinda michezo mingine iliyopita. Hapana, morali iko juu kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Maandalizi ya mchezo wa kesho tunamshukuru Mungu yanaendelea vizuri. Mechi kamishna ameshawasili katika mji wetu na marefa wote. Uwanja wetu ni wa nyasi bandia, hauna tatizo la mvua kunyesha kwamba utajaa maji. Lakini mchezo wetu wa kesho utachezwa kuanzia majira ya saa 1 kamili jioni na kuendelea. Tiketi hivi tunavyoongea zimeshaanza kuuzwa toka jana katika ofisi za TTCL hapo makao makuu ya mkoa na maeneo ya sokoni pale karibia CRDB ya sokoni, ule mtaa wanakouza kuku kuna kwa Mama Jasi na kwenyewe wanauza tiketi. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunapenda kuwakaribisha wapenzi wa soka wa mkoa wa Kagera na vitongoji vyake na wilaya zake wajitokeze kwa wingi kuisupport timu yao ya Kagera Sugar, waje waone nini imejiandaa kuelekea mchezo wao kesho wa Simba.
Labda ufahamishe kiingilio.
Viingilio jukwaa kuu ni 15,000 na majukwaa yaliyosalia yanayopamba uwanja wa Kaitaba ni 5,000.
Kwa vituo ni viwili tu vya kuuza tiketi. Vituo ni viwili vya kuuza tiketi.
Vituo ni viwili kwa leo.
Kwa mujibu wa matengenezo ambayo yamefanyika katika uwanja wa Kaitaba, imeonekana kuna ongezeko la milango ya kuingilia uwanjani, labda ungeweka sawa kwa wananchi ambao.
Kesho tutaweza kutumia milango yetu minne. Milango minne nikijumuisha mlango mmoja unaopita magari na milango mitatu iliyosalia yote itatumika kuingiza mashabiki uwanjani na kutoka uwanjani. Asanteni sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.